Simchukii mwanamke mwenzangu, ningekuwa namchukia nishamfukuza. Sasa hivi sijui ningekuwa wapi. Sijui angeenda kwao huko kijijini, lakini kwa sababu gani nimemchukua kuja kukaa naye? Ni utu wangu kuja kukustiri ukae kwangu. Sija kuchukua utu wangu kuja kukustiri wewe mke mwenzangu.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na Salama. Napiga naye story kidogo manake tunajua siku mbili hizi kumekuwa na maneno baada ya Salama kukubali rafiki yake kipenzi. Hivi unamwitaga rafiki yako kipenzi au tumuiteje? Khadija kuja kuishi kwako. Unamchukulia ni rafiki?
Rafiki yangu namchukulia best friend.
Kwa nini unamchukulia kama best friend? Umewahi kuwa wewe na urafiki na Khadija?
Mambo yote yaliyotokea unajua ngombe kitu. Kila mtu na roho yake kwenye hii dunia. Roho yangu mimi siwezi kumfananisha na Khadija, wala siwezi kufanisha mtu mwingine. Kwa maana mimi siwezi nikakaa nikamwona eti Khadija anateseka kama vile mwanamke mwenzangu anateseka. Mimi roho kusema kweli jamani sinaga. Mimi nina roho fulani ya kumsaidia mtu. Kwa mimi nilivyomuona nimemchukua kama rafiki na sasa hivi tunaongea, tunafurahi. Kwa hiyo mimi kama mimi namuona yule rafiki yangu, yani kama ndugu yangu.
Kuna watu wanasema wewe mjinga kwa kumsaidia huyo mwanamke kwa sababu atakuja kukuibia bwana wako.
Jamani, kwenye shaka hilo toeni. Kwa sababu mimi sinaga desturi ya kuibiwa bwana wala kuibiwa mume. Kwa maana hiyo mimi nimemsaidia kama rafiki. Na alafu pia niseme tu Mungu la haki jamani. Hey, namshukuru Mungu mimi kwa sasa hivi bwana niliyompata bwana fulani hivi, yani professional. Afagilifagili mambo yale ya Uswahilini. Wanawake wasiojielewa elewa kama vile Waswahili wachawi wachawi. Mwanaume wangu mimi afagilii jamani. Kwa hiyo jamani muelewe tu hivyo, mimi nimemsaidia tu yule. Na roho ya mume wangu mimi roho ya kusaidia tu watu. Mwenyewe anakuambia tu msaidie tu mtu yoyote. Imradi maisha yanafanya yanaenda. Sijampata bwana jamani, mabwana kama mabwana zetu hawa mtaani. Huyu kamtamani, huyu kamtamani, sijampata bwana kama huyo jamani. Nachoshukuru Mungu tu kwa sasa hivi. Nimekaa zangu nimetulia, bwana niliompata hananitimizia, na mwenye roho yake, na mwenye kujua pia hutu kitu gani, na mwenye kuniheshimu mkewe.
Ana tofauti gani na sisi wengine? Mnampa sifa sana.
Sifa lazima nimpe wewe vipi? Au tofauti mwenzangu wewe. Na mtukaa wewe? Mwingi sana, tena mkubwa.
Kwamba anywi pombe.
Pombe ni kitu cha nini? Unajua bwana wenzetu wenye nani?
Tuseme nyinyi wenzetu.
Mimi niweke kwenye kundi, lakini yule nimemkuta kwenye kundi lake. Yaani ipo mtu fulani pombe atakunywa kitu meka zetu ndani, viwaini kidogo tu. Anawaza hela wazi mambo mengine. Sasa na wanaume zetu wa Uswahili anawaza fulani sijatembea naye katika udemu wangu, marafiki zake wote nimetembea nao, ila fulani tu sijatembea naye. Ndio alivyo nani wanaume zetu wa mtaani. Lakini yule wazi hayo kwamba fulani sijatembea naye ya nini? Yeye anawaza hela.
Tuna kitu ambacho tunakijua tayari kuhusiana na Khadija. Anapenda mambo ya kichawi. Hilo lipo wazi. Anatumiaga ndumba. Hapo vipi sasa upande wa hivyo? Au ndo kwamba matajiri warogwe?
Sio matajiri ya warogwe. Kile kitu tunajua ni imani. Mimi sasa hivi nimeingia kwenye imani zaidi jamani. Sasa mbona unacheka?
Ama ndo maskini akipata.
Kama hata maskini akipata. Mimi ningekuwa maskini akipata kama vile wanavyoongea wahenga, mimi yule demu yule singetamsaidia. Si umeelewa?
Kwa hiyo haijalia mbwata.
Haijalia mbwata kwangu. Mimi mtu fulani hivi jamani, msiniogope. Hela nimeshika ila sina roho hiyo. Kwamba nina hela eti nikamdharau mtu. Sipogo hivyo mimi kwenye maisha yangu. Kwa maana yani, sasa hivi na Mungu. Unajua bwana, ukimtaja Mungu, ukimweka Mungu mbele, hata mtu akikuloga hata dua lake alifiki. Kwa maana hiyo atahangaika we, atafanya hivi, kwangu mimi limedunda.
Kuna watu wanaoneaga uwivu hata watu ambao tu wapo na Mungu.
Hivi unajua dunia wewe? Dunia ni duara, tena duara ni lile yenyewe imeshika dunia nzima. Sikufichi. Yaani mtu mwingine anapenda tu kuonea wivu kwamba huyu mwenzangu kwa sababu gani ana Mungu au anakipata kitu hichi. Yaani dunia ndivyo ilivyo yani. Utakuta mtu anakuchukia tu, unajua anakuchukia kisa nini? Anachukia tu huyu yupoje huyu saizi maisha yake yapo hivi. Kwa maana dunia ndivyo ilivyo. Huwezi kuikwepa.
Khadija vipi unamuona kwa sasa hivi tabia zake, labda ukisema uongelee tu uhalisia kiukweli kwa mle ndani unavyoishi naye, unamwonaje Khadija?
Kwa sasa hivi kusema laki, Khadija sio wa kipindi kile ile kugombana sio nini. Sasa hivi Khadija kwanza ana heshima. Yaani mtu mmoja mstaarabu. Yaani kwa kweli nafurahi tu kuishi naye.
Umempenda.
Nimempenda bure yani. Bila hata shimia nimempenda.
Na hawakuonyeshi dalili za mauchoyo mauchoyo au kuzile tamaa tamaa kumtamani bwana wako, mitego mitego, labda wewe uone dalili.
Kwa kusema la haki dalili hizo sijaziona kwa Khadija. Kwa sababu ni anaheshima kama nilivyomwambia, nilivyomuelekeza. Tunaishi hivi, tunaishi hivi. Nashukuru Mungu anaenda vile vile. Anaenda kwa mstari ule ule. Sijamuona kwa kweli kupindisha.
Hapa sasa ni wapi? Maana umetuzungusha nyuma ya nyumba huku. Ndio sehemu zako za kujidai au nini?
Niwazungusheni huku uani. Kila siku tu niwapelekeni tu pale muone tu barazani nini. Leo nimekuzungusheni uani kama hivi. Tuongee, sababu mwenyewe nimeona joto, unajua?
Hata nywele tunazosuka sasa zimebadilika maana. Yaani kumbe bwana kila mtu yupo klasi fulani mpaka tusema maisha tu ndio anawapigaga watu, mtu anaonekana kawaida. Hii klasi sasa hivi ulionayo Salama bwana, kila mtu anakutamani.
Wewe acha. Asikwambie mtu wewe. He.
Ndio maana mimi nikasema kama tunafanya labda iwe kwa siri.
Kama
Tunafanya inatokea ni kwa siri sana.
kufanya nini?
Ah, sasa siri bwana wako asijue.
Wewe nifanye nini? Unataka sasa nimsaliti bwana wangu? Sitaki.
Mara moja.
Mimi sasa hivi ndio maana nikakwambia mimi sasa hivi nina
Okay, ndio.
ewa, sasa hivi mimi jamani nina Mungu. Usilete na habari za shetani kunitawala. Shetani nimemtupa huko. Sasa hapa kwangu yupo Mungu tu. Kaka Sabadi kaka. Usirudishe enzi mimi. Hey, nimetulia hapa mimi.
Haya sawa, kuna hao watu ambao wanaona unakosea, wanakuona kama mjinga. Unaweza ukajiteteaje kwamba haiwezekani wewe mwanamke alifanya hivi, unamjua ana tabia hizi, kashakufanyia hata wewe, anachukua kama bwana za watu, ametapeliwa, ametapeli nyumba ya watu, alafu amemkaribisha ndani, watu wanakuona kama mjinga.
Amna. Jamani, jifunzeni kitu kimoja kwenye hii dunia. Mtu akikufanyia mabaya usimlipie mabaya. Wewe lipa mema. Afu jifanye mabaya yake kama uyaoni. Kwa maana mimi yule mabaya yake yote alionifanyia kweli kanifanyia vituko vingi sana. Lakini kwa mimi kama mimi naona kama siyaoni vile. Hata kwenye vitabu pia vinaandikwa. Mtu akikufanyia mabaya usimlipe mabaya, mlipe mema. Na asikwambie mtu kwenye hii dunia mtu anakaa anajiuliza, hivi huyu. Kwa yule usidhani kwamba akae akijiuliza yule. Kuna muda ambao anakaa anajiuliza, kaenda kapumzika ndani kalala, usidhani kama kalala. Anajiuliza, hivi huyu msichana hana moyo gani? Niliyomfanyia yote leo kunifanyia hivi. Kwa kweli msipende kulipiza mabaya kwa kila kitu. Mimi nina moyo fulani hivi. Yaani moyo wangu fair, mimi kila mtu namuona kwangu mtu. Kwa maana hiyo yani nipo hivi jamani, msione nimekosea. Ila siwezi kumuona binadamu mwenzangu au mwanamke mwenzangu kama vile anazalilika, analala nje, anafanya hivi. Kwa hiyo mimi roho yangu huwa inaniuma sana. Kwa maana jamani sijakosea. Na mtuombee tu Mungu tuishi vizuri jamani.
Bwana wako inatokea anasema, bwana tunamsaidia rafiki yako, lakini rafiki yako vile vile naye ana mahitaji ya kimwili. Kwa nini tu asiwe mke mwenzio, lakini muendelee kuishi kwa amani ndani ya nyumba? Na kweli ukaona kila kitu kinatimizwa safi, kunakuwa na tatizo gani?
Hey, Mungu naye namwangalia hapa mbele yangu, ila sinaga roho hiyo. Alafu siendi kwa mganga mimi. Ili nikafanyeni kwa mganga? Tunamalizana ndani. Na kila siku nakwambia huyo mwanaume mwenyewe kwanza. Hey.
Wewe na Khadija mnaelewana safi. Na mume wako anakuomba kwamba kwa ajili tu ya kumsaidia rafiki yako asiwe anahangaika hangaika mara huku mara huku, kwa nini asitulie tu humo ndani, awe mke mwenzio na mfanye kila kitu kwa amani, kwa maisha ya upendo.
Ya nini? Sitaki mimi shida kama hizo za kwenda kwanza kulogana. Maana yule si mimi sina shida ya kulogwa, sina shida ya nini.
Hakulogi.
Huyo mwanaume mwenyewe ataelewa tu, nitajua nitamalizana naye vipi ndani.
Hata yeye mwenyewe, yani Khadija unakuta amesema mimi dada sina shida, yani wewe ndio unakuwa mkubwa.
Mimi sitaki. Mimi sitaki sasa.
Utaki vipi wakati yeye hana shida yoyote?
Sasa na mimi ndo sitaki. Yaani unajua kitu kimoja kwamba kielewe tu kwamba mimi sitaki.
Wewe unamchukia mwanamke mwenzio.
Simchukii mwanamke mwenzangu, ningekuwa namchukia nishamfukuza. Sasa hivi sijui ningekuwa wapi. Sijui angeenda kwao huko kijijini, lakini kwa sababu gani nimemchukua kuja kukaa naye?
Kwa nini?
Ni utu wangu kuja kukustiri ukae kwangu. Sija kuchukua utu wangu kuja kukustiri wewe mke mwenzangu. Si umeelewa? Ni vitu hivi viwili hapo nilichokumaanishia. Nimemchukua kumstiri kuja kukaa kwangu. Sijaja kwenda kumwambia Khadija njoo kwangu uolewe mke mdogo kwangu. Sikumwambia kitu kama hicho. Alafu vuta kumbukumbu, vuta picha. Kitu ambacho sikipendi kuolewa mke mwenza. Ila kwa Khadija ilitokea, na pia kutokea kwa Khadija halikuwa hayupo na mume wake. Si unaelewa?
Kwa mavintishi.
Kwa nani?
Kwa mavintishi.
Na ndio maana kaja pepe kwamba sipendagi kuolewa nini? Na yule pia mwanaume pia unajua mwanaume alivyoniambia mambo mengi sana. Alinidanganya mambo mengi sana. Hana mke, amekufa, amefanyaje? Kwa hiyo mimi nikaona bwana niingie nikalee watoto nipate tonge nile, nistirike. Hapa sasa hivi nipo mimi kama mimi.
Wewe, yani nimehaha huko kote huko, nimeaso. Masuala ya kupata ume za watu acha. Kulogwa acha. Sasa hivi nimekaa nitulie. Yani sasa hivi mimi na enjoy na relax. Si umeelewa? Usiletee kwanza, usiletee wewe unakuwa kama mwanga au mchawi wewe.
Yaani mimi sijaelewa. Wewe kuna hasara gani Khadija akiwa mke mwenzio? Yaani akiwa na tabia tu nzuri hizi anazozifanya lakini amekuwa mke mwenzio. Unaona kunakuwa kuna shida gani?
Sitaki. Sitaki. Kwa sababu gani Khadija alikasirika mimi kuolewa na Juma?
Kwa sababu aliona wewe yani kwamba yeye atakosa mume, lakini sasa hivi huyo wewe humkosi. Anabaki mume wako, kila kitu unapata vile vile.
Kitu kinachokuja Khadija kipindi kile sikumwambia kwamba tuwe tu wake wawili, akasemaje?
Yeye aliona haiwezekani, aliona haiwezekani.
Hauna kumbukumbu? Sasa na mimi naonaje inawezekana kwamba mimi ndio roho yangu ile ni roho ya Mungu sasa imepitiliza. Kukustiri ni kustiri ndani kwangu, ukae ule ufurahie maisha ule, ushibe ulale, afu pia nikuchukue tena. Wewe sina roho hiyo. Afu sijaumbwa kihivyo jamani.
Sasa upo tayari kuona mwanamke mwenzio anaanza kuhangaika hangaika kutangatanga na wanaume ambao hawaeleweki wakati yupo mwanaume anayeeleweka?
Wa nini? Na inahusiana nini? Na ndio maana nikampa tu fursa kwamba umejisikia una hamu zako, sababu ni mwanamke bwana. Aweza akai mwisho wa siku akafana kansa. Akamwita tu Juma. Maisha yakaendelea. Afu mimi anaga mambo ya Uswahili. Yule mimi nishaambia huyu ni ndugu yangu. Ushaelewa? Kwamba atakapokuja Juma mimi naambia huyu ni ndugu yangu, huyu ndugu yangu, huyu ni mwanaume wake. Haijalishi baba wa watu. Anaweza kaambia hata kaeni mabanda uani. Kuna chumba na sebule, ishini hapo. Maisha yakaendelea.
Lakini Khadija sasa hivi hamtaki Juma.
Asimdai kwa nini mume wake? Kama mtaki aende babani akatafute wanaume wengine, wapo wengi. Au aende kule bondeni kwetu.
Sasa wale hawaeleweki.
Basi kama haeleweki. Sasa hivi afanye bismillah, aende afanye sasa hizi ratiba hata kwenda kumwamposa.
Sawa. Sasa unakuta ndio hivyo labda kwa Mwamposa ndio hivyo amepata hicho kitu kinachosaidiaga, labda sijui ndio maji yale. Kapata yupo safi, ndio bwana wako sasa amesema kama mtu yupo safi kuna shida gani muwe pamoja?
Kaka naona nataka kuniingia kichwani wewe. Yaani kwamba mashetani,
Si kuingia kichwani, mimi sijajua tatizo liko wapi.
umeshika kichwani mashetani yangu yanapanda.
Kivipi?
Hapo tu unaponiambia kwamba oh sijui
Basi ngoja wewe tuelezee nini unachohisi moyoni mwako akiwa mke mwenzio. Labda nini unahisi atabadilika, atakunyanyasa au unahisi nini?
sitaki tu. Sababu vitu vya kuhisi ni vitu ambavyo vinakuja kwamba nipo naye, sipo naye, na ndio maana kwamba sihitaji kuwa na mwanamke mwenzangu. Si umeelewa? Kuwa sio na Khadija tuwe mke mwenzangu tuishi nyumba moja ni kitu ambacho sikitaki. Hata kama tusiishi nyumba moja, sio Khadija kuwa mke mwenzangu. Ni mwanaume yule siwezi kumfunga kwa sababu anaposafiri anapokuambia anaenda South, unajuaje? Labda na mzungu huko kamjengea. Yule mtu mwenye hela zake bwana. Kama kina Diamond. Kwa hiyo mimi siwezi kumshikilia, kumshika mkono kingingi, lakini anapokuja kwangu naijua nipo mimi kama mimi. Karudi nyumbani kwa mke wake mimi kama mimi. Sijajua anapoenda Mwanza, saingia na nyumba. Na ndio maana nikakwambia mfano, yani unakuta tu mfano kwamba sikatai yule ni mwanaume, siwezi kumshika. Ila siwezi Khadija kuwa mke mwenzangu. Kwani elewa tu kwamba Khadija hawezi kuwa mke mwenzangu.
Unaona tabu kwamba labda bwana yenu anarudi, mnampokea, mnamogesha, mnaoga naye pamoja.
Kaka utaondoka. Tena naomba tu uondoke, maana nimekaa hapa mimi nimekaa hapa mwenyewe na nimepata tu viburudani vyangu.
Mbona unachukia sana hiyo ya mke mweza?
Ya nini? Ya nini sasa? Yaani ni kitu ambacho sihitaji. Yaani ukitaka tu unikune kipele changu kilicho nani sikioni, niambie tu mambo hayo. Sitaki jamani. Mimi sasa hivi mwenzako nimekaa hapa, naomba tu Mungu maisha yangu yaendelee. Kani hivyo kwamba mwanaume wangu anataka watoto wengi lakini lazima nimfiatulie. Kwa hiyo usiniletee habari ambazo nianze kutumia uzazi wa mpango ambapo nataka nizae. Hey, samahani.
Labda hawa bi mdogo hawa nyumba ndogo wanakuwaga na shida gani mpaka wengi mnakuwaga hamwataki?
Bwana, nyumba ndogo wengi kwamba hawataki kwa sababu wengi wanakuwa ni wachawi, wachawi, washirikina. Si umeelewa?
Kwamba na wewe walikuwa hawakutaki kwa sababu hiyo.
Mimi sina desturi hiyo alafu. Yaani Mungu si kaniumbaje. Sina moyo huu na sina pia desturi ya kukuloga ili iweje. Mimi najua nakula kwa wakati wangu na kushiba kwa wakati wangu. Ila sikufichi wake wadogo walio wengi. Tusemee dhambi. Kwa walio wengi ni tabia hiyo sana. Atakuta mtu sikaolewa ndani kwake katulia. Lakini anapoingia yeye tu lazima ataweka chuki. Je, umeelewa? Ataweka pale vidawa dawa, atafanya hivi ili mradi tu yule mwanamke mwenzake saa nyingine maskini ana watoto wake pale, lakini mradi tu ateseke na wale watoto. Na nyinyi sasa wanaume akili zenu jinsi zilivyo. Mwanaume bwana ni nyinyi.
Sisi.
Ni nyinyi bwana. Mwanaume hata kama hujamloga. Afu mimi ninavyoshangaa na wake wenzangu, kwani mnashinda yani mnashindwa kitu gani yani? Ah, jamani nyinyi wanawake nyinyi. Yani mnapoliuzi hapo tu. Oleweni basi afu jijueni mnastilika afu jueni kwa control na ume zenu. Mwanaume unajua unaweza kumcontrol japo hata hujamloga.
Kweli?
Mpo hivyo nyinyi.
Kama unafanya
Mwanaume bwana akikupenda linakuwa ndo lizezeta. Ndo limekupenda. Umeelewa? Kwa maana yani wewe unajikuta wewe unajifanya kwamba mume wangu. Yule mke mwenzako kwanza ndio ushapendwa, hujaloga, lakini ndio ushapendwa mwanaume tena ndio kwako kila kitu. Kwamba kila kitu pange wewe bajeti. Kwa maana hiyo wewe kama wewe inabidi uwe na moyo fulani wa huruma. Bwana mume wangu, unasema unaniachia 30,000, sikia nikwambie sasa. Mimi unavyoniachia 30,000 mbona nyingi? Anaweza kwamba mwanaume anaweza kwamba yuko kwa 30,000 bi mdogo, bi mkubwa ikaenda kumwachia 5,000. Hii unakataa. Sasa wewe kama wewe inabidi ndio ujifanye kwamba mume wangu mimi naona hela kaa nyingi. Unaonaje kwenye hilo basi chukua 10,000 kwa muongezee bi mkubwa unipe mimi nitaenda kumpelekea. Yaani jifanye kitu fulani kwamba umuwe mnakula na mwenzako vizuri wote, maisha yanaendelea kwa sababu mwenzako ana watoto. Lakini unajikuta ye Mungu wangu, wakiolewa mabibi wadogo, anataka we nimwachie alirelax. Mwenzake atachia buku jelo sangia watoto wanne watano na anasoma shule. Asikwambie mtu, ndio kunapokujaga mkanganyiko sasa, huyu analoga, huyu analoga. Mwisho wa siku ile mjanaume linakuwaje? Ni zombi.
Kata hila.
Kwa sababu linakuwa tu linapelekeshwa pelekeshwa. Akija huku kunakula madawa, likija huku linakula madawa. Yaani ndio kitu hicho.
Ipo kama zindiko.
Ehe, ndio anachokikosea sana, sikufichi. Lakini ukiona kula na mtu hivi na hivi, na bwana mwanaume sio kuloga, unamloga ili iweje? Usimloge mwanaume, wewe ongea naye tu kauli zako nzuri. Nyama ulimi jamani, nyama ulimi sio ulimi ukaunua ulimi. Ndio ujifanye nyama. Mwanaume unaongea naye vizuri, maneno mazuri ndani. Kwa hiyo unajikuta mwanaume anakusikiliza, anakushikilia wewe, lakini pia anavyokushikilia kuwa na huruma fulani kwa mwenzako uliyemkuta. Kinachotuforce sisi ni kitu hichi kimoja. Mtu akiolewa mke wa pili anataka kila kitu. Yaani kama ana nyumba aimiliki yeye. Yaani wewe ndo kukuta uwe tu wewe kama wewe tu pale unatusindikiza sisi. Acha tu. Ndio maana sikufichi. Wanawake saizi wengi wanaumia sana kuolewa mke wa pili. Ndio maana yani masingomaza ni wengi sana Tanzania yetu. Kwa sababu unafikiria anaolewa huyu mwenzangu, unajua mimi akiolewa tu mimi ninapokaa mimi sasa hivi nitakuwa mimi wa kudharaulika, kwanza wa kugombana, wa kufanya hivi, unajikuta nitalewa wanangu. Unajikuta mtu anaacha hata nyumba. Nitalea wanangu, aenda kupanga, anaangalia maisha yake, anauza karanga, anafanya nini? Yaani ndivyo ilivyo sasa hivi, asikwambie mtu. Wanakosea sana. Yaani mnakosea jamani, wakiwa wadogo mliokuwa na tabia hizo mnakosea.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo ili Khadija aweze kuwa mke mwenzie na Salama.
We samahani, afu jishikilie. Kwanza nenda hapa. We vipi?
Haya basi aishe.